Amani. Na askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria ametoa wito kwa Wakenya kuendelea kuwa na imani na kutokata tamaa kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Kwenye ujumbe wake wa Pasaka kwa Wakenya, Muheria amesema yapo mengi yanayowakumba Wakenya ila ipo siku mambo yatakuwa sawa. Aidha, Muheria amesema kwamba kama viongozi wa kidini wanahofu kutokana na mgomo wa madaktari ambao unaingia juma la tatu sasa, akisema Wakenya na wa kipato cha chini ndio wanaozidi kuumia, kwani wengi wao hawana uwezo wa kumudu matibabu katika hospitali za binafsi. Ameongeza kwamba baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki lipo tayari kuongoza mazungumzo kati ya serikali na muungano wa madaktari nchini KMPDU.
Looking at Christ's victory, that all of us be filled with great hope. In spite of the difficulties we face in our families, in our own lives, and even in our country, we urge every single Kenyan to be filled with great hope. It is true our doctors have got many reasons, and in fact, they have maybe a worthy cause for remuneration and their consideration, including our interns who are not placed. But at the same time, we see this long strike, and our worry is that the ones who lose are lives. Doctors, we are pleading with you. Please consider human life to which you are sworn in. I am sure there can be a formula where the lives in our hospitals are not put in danger while we continue negotiations. There can be a way. Government and those who are concerned in these negotiations, please find a formula while you look at the final solution whereby our people are not put in danger. Enough of deaths because of searching for increase of money, or enough of deaths because of hardness of heart, of not listening to the plight of those people who are bringing. We can sit on tables and dialogue. The Catholic Church, the bishops of Kenya are willing to help find this solution. But please, let us not use a currency of human life for whatever good cause you have. It is not worth losing a life.
Na huko Mombasa ni kwamba Wakristo mjini Mombasa walijiunga na Wakristo wenzao duniani kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Katika kanisa la ACK Cathedral mjini Mombasa, waumini walijitokeza kwa wingi kwa ibada ya Jumapili. Akizungumza baada ya ibada hiyo, Askofu Alphonse Baya wa Dayosisi ya Mombasa aliwahimiza Wakenya wawe na simulizi mpya kwa mambo yanayowakumba kama vile ufisadi, ukabila, mihadarati na ugumu wa kiuchumi. Alisema kwamba tatizo la mihadarati limekuwa donda sugu mjini Mombasa na aliwaomba wale wote walioathirika na tatizo hilo kujitokeza ili kupata usaidizi. Aliomba vyombo vya utawala pia vitatue tatizo hilo sugu.
Kwamba mtu huyu anaangamia, na anapoangamia basi tusichoke kuwa na simulizi mpya kuhusu ufisadi na maovu yote. Tusichoke kuwa na simulizi mpya kuhusu maovu yote yanayotendeka katika taifa la Kenya. Na tukifanya hivyo basi tutakuwa tunashiriki lengo la Kristo ya kwamba kwa ufufuo wake mwanadamu akawe huru na akawe huru kwa ukamilifu. Mwanadamu akaishi maisha ya prosperity kwa ukamilifu. Huo ndio mwito wetu kwa Wanakenya wote na kwa jamii zote ambazo tunaishi miongoni mwao. Tatizo la mihadarati katika kaunti yetu ya Mombasa nafikiri ni donda sugu. Maana tunapotembea huko mashinani tunaona vijana wengi ambao wameathirika kwa ajili ya jambo hili. Nataka niwe na matumaini kwamba kuna wakati kutakuwa na ukomo wa jambo hili. Na langu mimi ni kuwaomba wale ambao wameathiriwa na jambo hili wajitokeze kwa wingi ili wapate kupata msaada na urejesho wa maisha mapya katika jamii.